Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Unaweza kuhisi kuwa Marekani iko huru miaka 249, sijui wanasema karibu 250. Hiyo ni katika namba, lakini hii nchi sio nchi huru, ni nchi mateka ambayo imetekwa na serikali ya kigeni ambayo ndio inafanya maamuzi na inaamua chochote. Kumbuka wakati wa Joe Biden, wakati waandamanaji wanaandamana, wakawa wanaangaliwa, wanaandamana kuhusu Israel na nini, vyuo vikuu na nini. Alivyozungumza waziri mkuu wa Israel kuhusu kuwa Marekani inafanya vitu vya hovyo, sijui inaruhusu watu wanaweka chuki na Uyahudi na nini. Siku ya pili kamata kamata ikaanza. Ndio vurugu kubwa za vijana wa Marekani, wakasema kuwa tunapokea maagizo au tunaamrishwa kutoka Tel Aviv. Yani huyu ni rais wa wapi anayetuamrisha hapa? Yani kuwa kuzungumza yeye, sisi tunakuja tunakamatwa hapa. So ukilitazama hili na kile ambacho kinaendelea ndani ya Marekani, ndio ninawaambia kuwa utawala huu ni mwepesi sana kudondoka, kwa sababu ni utawala wa ambao umewekwa, yani uko kwenye mifuko ya bei rahisi tu, yani mifuko yao ni ya bei rahisi iliyowaweka. Yani tunaweza kusema kuwa kuna ile kauli ambayo aliwahi kuzungumza Mwalimu Nyerere zamani, anasema kuwa kuna wanasiasa malaya malaya wanahama na kununuliwa huku na huku. Yani ukitaka kupiga mfano, basi hakuna mfano unawazidi wanasiasa wa Marekani, kwa sababu kile unachokiamini wanasiasa wa Marekani wote wananunuliwa. Yani ukitoa wachache sana akiwemo Bernie Sanders na wengine wachache sana ambao waliamua kujitegemea wewe wao, Ilhan mwenyewe, lakini Rashida Tlaib mmemwona naye wamekuwa wamejitegemea, Jamal Brown na wengine wachache ambao kuwa walikataa kuwa watumwa wa mashirika na waliwahi kushinda nafasi nzuri tu kushinda. Ukiwatoa wachache, lakini yani kiasi kikubwa cha wanasiasa wanamilikiwa na wamenunuliwa, sio wao kama wao. Yani hakuna wanasiasa wanafanya maamuzi yao kama wao kwa wao. Na ndio maana linapotokea jambo kuhusu Israel, unaona kama pressure ikiwa kubwa, utaona maseneta kama Lindsey Graham ambaye kaisha vuta malaki ya pesa ya AIPAC, wa kwanza atajitokeza. Huyu nina mashaka naye, yeye ndio yuko blackmailed mbaya kabisa, kwa yani huyu atakuwa sijui karekodiwa video gani ambayo kuwa ni lazima atekeleze kile anachokitekeleza. Ukitazama leo hii wanasiasa wote wa Marekani, naweza kusema wanasiasa asilimia 80 mpaka 90 ya Marekani hawatumikii tena raia wao, na Trump anahesabu miaka mitatu tu iliyobaki, sio mingi, ni miaka mitatu tu na kitu. Huu tuko mwezi wa 8 tayari, Trump anavuta miezi 8 ofisi ya Oval, ni muda mchache sana umebaki. Kwa hiyo tunavuta miaka mitatu. Wanasiasa wa Marekani hawafanyi kazi za Wamarekani, wanashindana kuwa machawa wa Israeli. Yani Israeli ndio amekuwa bwana, wanajipendekeza. Sasa ni kituko kuwa yani Israeli anachofanya kuwa bwana sio kuwa yeye labda anatoa fedha kwake anawaletea wao uje kuabudu, lakini ni wao wanaidhinisha fedha zinazokwenda Israeli, halafu hizo fedha zinatolewa kidogo kama asilimia 5 tu ndio inarudi kwenye nchi yao, halafu ndio wao wanakwenda kuiabudu sasa hiyo fedha ambayo wao wanaidhinisha kila siku kwenda. Sasa tusubiri hayo yaliyoanza na lile vuguvugu lililoanza. Elon Musk alishaonyesha njia ya kwake ya kusema kuwa nina njia yangu, nitapita na tutaanzisha chama kipya. Unadhani kwa nini zaidi ya Wamarekani asilimia 67, zaidi ya Wamarekani asilimia 67 walienda kutia tick kwenye post ya Elon Musk aliposema kuwa nataka tuanzishe chama kipya ambacho kitakuwa ni chama cha Wamarekani? Kwa nini wengi walimuunga mkono kuwa anzisha? Tayari maana yake kuwa Wamarekani wanafahamu what is going on. Yani tayari wanajua nini kinaendelea kwenye nchi yao, na sasa wanatafuta wapi wajikwamue waweze kupita. Uliwahi kusikia nchi moja ya Afrika inaitwa North Korea ya Afrika, ambayo ni huiita Eritrea. Eritrea watu huifananisha na North Korea, Korea Kaskazini iliyopo Afrika. Raia wa nchi ile huwa wanatamani wapi wapate upenyo tu, lakini wamebanwa kila engo. Ndio maana Hata kunapotokea matamasha, michezo, timu za Eritrea zinapokwenda kwenye nchi yoyote barani Afrika zikitoka, nadhani hiyo kadhia mnaijua, hawarudi. Wanagoma kurudi, wanatoroka, wanakaa kambini, wanalindwa, hawaruhusiwi. Yani ukipata gepu la kutoa mguu wako kwenye mpaka hurudi. Hurudi, unamaliza. So Wamarekani sasa hivi na wao wanatafuta gepu, nani amfunge paka kengele ili tuweze kumaliza hii kadhia ya kutawaliwa. Lakini ukiangalia for number, Wamarekani, raia wa kawaida wengi wa Marekani tayari wanajua wako wapi, wanasimamia wapi, na tayari wanajua kuwa sisi hatujajitawala, sisi ni nchi ambayo sio huru, kwa hiyo lazima tuje tutafute uhuru wetu. Nilikuwa nikifuatilia haya mazungumzo na nimeyaona, nikasema ngoja nije nikazie nikuonyeshe kuwa nilifikiria hicho, na rafiki yangu mmoja aliniambia kuhusu hilo swala, lakini sister yangu Shahida alivyoniletea video ile ya Lumumba, Idi Amin, nikaniongezea vitu vingi, nikaanza kuweka nguvu kuhusu hoja yangu niliyoizungumza kuwa hiki kinachoendelea kiko wazi kabisa, na sasa ni swala la muda tu kusubiri kuwa nini kitakuja kutokea.
Rahby Digital, haki na ukweli.